Wakati wanadamu wengi wanapambana kuwa tajiri namba moja duniani, wengine wanapambana kuwa maarufu duniani, wengine wanapambana kuwa wasomi namba moja duniani, mimi nitapambana kuwa jibu la swali alilonalo mwanadamu duniani. Mimi nitapambana kuwa muhimu duniani. Ndio maana unakuta wengine ana pesa na kila kitu, lakini anatamani kujinyonga. Unabaki unajiuliza, sasa huyu anatamanije kujinyonga wakati ana kila kitu? Unakuta mtu amesoma, ana digrii, ni profesa, anavuta sigara. Unabaki unajiuliza, hivi kweli huyu mtu elimu yake yote hiyo imeshindwa kumnasua kwenye uvutaji wa sigara? Na unakuta kabisa kwenye ile pakti boksi la sigara wameandika uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Ana digrii, ni profesa, ameshindwa kujua kwamba hilo karatasi limeonya kabisa kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Hiyo ni tafsiri ya kwamba kwenye elimu hakuna jibu alilotakiwa awe nalo mwanadamu. Unakuta ni mtu labda ni binti au kijana, kwao kuna kila kitu, ndugu zake ni matajiri, lakini ni malaya, lakini ni kahaba. Unabaki unajiuliza amekosa nini? Amekosa nini? Kama kweli kwenye pesa kungekuwa na majibu, huyu asingeenda kufanya ukahaba. Yupo mtoto wa tajiri namba moja duniani, Elon Musk. Baba yake ana kila kitu, ni tajiri namba moja duniani, lakini yule mtoto amejibadilisha jinsia. Swali ni ambalo bado najiuliza, huyu mtoto alikosa nini kwa baba yake? Mbona baba yake ana kila kitu, anaweza kamuomba baba yake akampa chochote anachokitaka, lakini kwa nini ameibadilisha jinsia? Hiyo ni tafsiri ya kwamba kwenye pesa hakuna jibu alilotakiwa awe nalo mwanadamu. Kwenye teknolojia hakuna jibu alilotakiwa awe nalo mwanadamu. Kwenye cheo hakuna jibu alilotakiwa awe nalo mwanadamu. Kama kungekuwa na majibu, watu wasingekuwa wanaendelea kufanya mambo ya ovyo kama yale. Bado mwanadamu asingeendelea kuwa na maswali. Luka Mtakatifu sura ile ya 3 na ule mstari wa 10, maandiko matakatifu yanasema, makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishitaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Mwanadamu alichokwama duniani, amekwama jibu la hatima ya kuishi kwake duniani. Mwanadamu hajakwama kuwa na hela, hajakwama kuwa na cheo, hajakwama kuwa tajiri. Vyote hivyo mwanadamu alikuwa navyo toka mwanzo, pale mwanadamu alipomkosa Mungu tu. Mali hazikuondoka, zilikuwepo, kila kitu kilikuwepo, lakini kuna kitu muhimu sana ambacho mwanadamu alikikosa, ndicho ambacho tunakihangaikia hadi sasa. Hicho alichokipoteza mwanadamu pale Edeni, alikipoteza kitu cha muhimu sana, na ndio maana waliomfuata Yohana Mbatizaji hapa, wengine walikuwa ni watoza ushuru, kwa sasa tunawaita TRA, maafisa mapato. Wengine walikuwa ni maaskari ambao wengine ndo tunawaita maaskari polisi, wakuu wa majeshi, wote hao ni maaskari. Lakini walimwendea mtu ambaye ni wa kawaida sana, kuvaa kwake kwa kawaida, alikuwa anaishi maporini, lakini walimfuata Yesu mpaka akawauliza makutano, akasema kwamba mlikwenda nyikani kutazama nini? Kuwatazama watu waliovaa mavazi mororo? Mbona watu waliovaa mavazi mororo wako mjini? Kutazama unyasi ukitikiswa? Mlikwenda kutazama nini? Ujue mwanadamu roho yake asili yake ni Mungu. Ndio maana alikwenda kutafuta kitu ambacho Kinaendana na asili iliyoko ndani yake. Alikwenda kutafuta jibu kwa sababu alihangaika, kaona mbona kwenye pesa sijipati, kila nikipambana, lakini naona bado ndipo maswali yanazidi kuongezeka. Kwa kadri pesa zinavyoongezeka ndivyo maswali yanaongezeka, kwa kadri ninavyozidi kupanda cheo ndivyo maswali yanaongezeka, kwa kadri ninavyozidi kuwa maarufu ndivyo maswali yanaongezeka. Mimi sikatazi kuwa na cheo, sikatazi kuwa tajiri, sikatazi kuwa na elimu, ila lazima ujue kwamba hicho cheo ulichokipata ulikipata kwa sababu gani? Hapo ndipo wengi wanakwama, na ndiyo maana wengi bado wanakuwa na maswali, pamoja na kwamba cheo alichokuwa nakitafuta amekipata. Na ndio maana ukiangalia hapa, ukisoma, walikwenda watoza ushuru wakasema, "Bwana, sisi tufanye nini?" Akasema kwamba msitoze zaidi ya kiwango mlichoamriwa. Tayari hilo ni jibu. Ukiishi tu mwanadamu hivyo, TRA wangekuwa wanaishi hivyo kwa kufuata kanuni zilizoelekezwa kwamba kweli kodi imepangiwa hivyo, wangekuwa wanafuata hivyo TRA. Hii nchi Tanzania na dunia isingekuwa hivi, kusingekuwa na migogoro, kusingekuwa na ugomvi. Ugomvi unatoka kwenye tamaa walizonazo maafisa TRA, wanataka watoze hata zaidi ya vile walivyoelekezwa. Yohana aliwapa jibu hilo, akasema ukitaka uone maisha yako ni mazuri, ukitaka uone kuishi kwako kuna maana, maana ya kuishi kwako duniani iwe wazi, lazima ufuate kanuni hii. Wakaenda maskari wakasema, na sisi tufanye nini? Maskari walijua nikiwa askari tayari kila kitu kitakaa sawa, lakini wakaona bado, mbona kuna swali bado tunalo kichwani. Akawaambia kwamba msimdhulumu mtu, toshekeni na mishahara yenu, msitoe rushwa. Hayo ndio majibu. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba jibu kabisa kabisa ambalo mwanadamu alitakiwa awe nalo, ambalo litafuta migogoro yote, litafuta matatizo yote, litaondoa kila aina ya tabu iliyoko duniani, ni kwamba lile usilopenda kutendewa usimtendee mwingine, lile unalopenda kutendewa mtendee mwingine, lile usilopenda kutendewa, unapomwona mwingine anatendewa usikae kimya, ingilia kati, msaidie. Huyo ndio mwanadamu ambaye alitakiwa ishi duniani. Mtu utakayeishi kwa mtazamo huo, utakayeishi kwa sura hiyo, kuishi kwako kutakuwa kwa maana sana. Huyo ndio mwanadamu aliyetakiwa kuishi. Lakini una cheo, cheo umekipata kwa kuumiza watu, umeua watu, umemwaga damu, unataka maisha yako yawe mazuri. Ni tajiri, umefika hapo, umemwaga damu za wengi, umeumiza watu wanalia, umewadhulumu wengi mpaka umekuwa tajiri hivyo. Wewe unategemea kuwa na raha kwenye maisha yako, kuwa na amani kwenye maisha yako, kujisikia vizuri kwenye maisha yako. Hautajisikia vizuri hata siku moja, kwa sababu wale uliowaumiza wataendelea kusaga meno, wataendelea kuumia, lakini bado watakuwa kwenye mipango ya kutaka kulipa kisasi. Mwanadamu, hautajipata kwenye cheo ulicho nacho, hautajipata kwenye utajiri unaotafuta. Mwanadamu, utajipata kwenye kuishi sawasawa, kufanya sawasawa, kumuona mwingine ni kama wewe. Yaani mwingine anapolia unatakiwa na wewe ulie. Usifurahi, usisherekee unapoona mwingine analia. Lazima ujue kwa nini yule mtu analia, utafute kutaka kumnasua, kumtoa kwenye maumivu alionayo, kwenye machungu alionayo. Hilo ndilo jibu ambalo dunia inalitafuta, lakini inajiuliza italipata kwa nani? Kwa sababu kila mtu ni mbinafsi, kila mtu anaangalia mambo yake mwenyewe, kila mtu haangaiki kutaka kuleta faida ya jamii anayoishi na dunia kwa ujumla. Haangaikii hayo, anahangaikia yeye. Narudia kusema kwamba wakati wengine wanatafuta kuwa tajiri namba moja duniani, Wengine wanatafuta kuwa na cheo kikubwa duniani, wengine wakati wanatafuta kuwa maarufu duniani, wengine wanapotafuta kuwa wasomi namba moja duniani. Mimi nitatafuta sana kuwa jibu la maswali walionayo wanadamu duniani. Nitatafuta sana kuwa muhimu duniani.